Na uone mama yako kama angali hai, mwenye anafukuzwa kwa functions. Hata huyu ambaye ameenda saa hii labda ni baba ya mtu. Wewe kijana kama uko hapa jiulize swali, jamaa kama huyu sasa afukuzwe nikiwa na ndio babangu, ni inherit kufukuzwa? Kasirika. Nilikasirika kwa sababu hata baada ya baba kuaga, babangu angesimama kwa function, alikuwa mlevi pia. Nazungumza kwa sababu ni practical. Babangu angesimama kwa function ya chief na watu wanamwambia roho kiti chinga.
Na sasa anasema sasa acha nikae.
Mimi nilijiuliza maswali nikasema babangu anasimangwa kwa mikutano, mimi sitasimwa. Na wakati nilikasirika, leo hii mnamuona ambaye babake alisimangwa anaketi na waheshimiwa. Kumbe ukikasirika mambo hubadilika. Lakini ukisema hata kama ni kwetu na labda ni laana, wacha ikae tu. You see, unaichukulia inakuwa yenu. So be practical, kasirika kabisa ukiwa darasani, sumbua walimu, mwalimu akiingia na answer, so unasema yes teacher, kwa sababu ya tabu yenye niko nayo. Now continue mwalimu, nimelipiwa yote mpaka ya mwaka ingine yenye inakuja. Class, sema nitakuwa ndani forever kwa sababu hakuna siku nitatumwa nyumbani kuleta karo. Understood? Sema sikuelewa, nataka unielekeze zaidi ya hapo. Na any question unasema nauliza maswali mpaka wenzako kwa darasa wanasema kwenda itoshe bana. Wewe naye umezidi. That is a very good student. Wangapi watafanya hayo ambayo watakuwa practical? How many of you will be practical? And you can also be practical negatively. Hello? Unaweza ukafanya practice ya practical negative. Wewe ni msichana huko tu ukisema kama wewe ni mixed school, unaenda pale ukisema oh my God, nimependwa na Kevo na Brian. Oh my goodness, wote wanacheza na nawacheza wote wa shetani. You are very practical lakini kwa ujinga. Ama wewe ni kijana unakuwa very practical, kazi yako ni kusema wazee wazee, nani yako na mademu nane kama mimi? Mimi ni ule mzee, mimi ni ule mbaya na wacheza wote. Michinga, unafikiri hii ni maendeleo? Hakuna trophy yenye utapewa kwamba
kijana huyu alishiriki kwa kupenda wasichana wengi, kwa hivyo anapokea taji ya kupendana.
Hakuna. Ujinga hiyo. Na wasichana, habari zenu? Tuko pamoja eh? Hakuna trophy inapeanwa kwamba ulitembea kwa kila keja. Hakuna. Kwamba wewe ndio mwenye unachunga area inaitwa Bible. Unalisha bororiet yote. Chinga. Uniangalie vizuri. Mimi sizungumziangi watu nikipembeleza. Sasa wewe umesaidiwa alafu unaenda kwa kila keja. Kesho yake mimba na hujui ni ya nani. Ukimpelekea Kevo, Kevo anakuuliza sasa kati ya Brayo na Deno na mimi, hii mimba ni ya nani? Hata uelewi. As I speak right now, huyo mama ambaye alikuwa mpigaji wa chang'aa ni mama wa mchungaji Gabriel. Na nimemwomba Mungu anisaidie huyo mama asiende haraka. Nataka apande ndege ya pesa yangu. Yeye ndio mtengenezaji wa chang'aa na busaa. Muuzaji wa chang'aa ni huyu ambaye mnamuona leo yuko na kola, ni mchungaji. Saa 8 usiku tunasikia majirani wanatuita Mary, mama yangu anaitwa Mary. Mary! Mary we! Alafu anatumia sign ya maaskari wamefika. Tai! Akisema tai, ni kusema potea. Sasa sisi tunatoroka kwenda msituni na mama anasema
mtu asijaribu kukoa.
Na imagine ni saa 8 ya usiku. Na ile pancreatic juice inakujanga mpaka kwa mapua hapa na inakaa kwa koo,
alafu inakuna kuna koo na inakuza kuza mapua. Unasikia kuna ka
sinisi nakuja. Na mama
anasema usithubutu.
Sasa tuko tu mama anasema hivyo tu, msijaribu. Lakini nilimwambia mama, hiyo tutakufa. Wacha mimi mwenyewe baada ya baba kuaga, mama akapoteza network na akapoteza network for 10 good years. Maana yake tulipoachwa na baba for 10 years tulienda out of network na mama. Na wakati umepoteza network hafanyi kazi, habadilishi anything, anakaa tu akilia, na wakati mwingine anaamuka akitupeleka kwenye kaburi kwenda kuzungumzia baba yetu.
Na anasema mbona uliniachia watoto na sina chochote. Tulibaki tukimuuliza mama, as in mom, ataamuka? Naye akatuambia kabisa hawezi. Tukasema kama hawezi unafanya nini? Mbona unatupeleka huko kila wakati? Aliposikia hiyo akaja kunywa pombe na akawa mlevi. I'm giving my own testimony. Mwenye mnamuona hapa alipitia hayo ambayo labda wengine wenu mnapitia. Na wakati mama alikunywa pombe, siku moja akawa amekunywa na hakuli. Sasa kumbe ile pombe chang'aa imecorrode tumbo yake. Ako na ulcers. Siku moja akatapika, namuona anatapika damu. Nikapeleka sahani na nika confirm kwa kutega matabishi yake. Baada ya kupokea nikaileta, nika confirm ni damu. Nikaweka mahali analala. Asubuhi na mapema nikaenda kumwambia mama, kama unataka kutuacha mapema kama vile baba alituacha, enda mapema, kwa sababu ni afadhali uende haraka kuliko kukaa na sisi ukitutesa. Mama aliposikia hiyo uchungu yenye nilitoa kwa mdomo yangu, mimi ndio second born, na mnajua second born wanakuanga panganga. First born wanakuwa tu panganga kama mimi ndio second born. Sasa nikamwambia mama, kama unataka kufa kufa haraka, usitutese. Hatukuli chochote, unakunywa continuous, ndio hii umetapika damu, unataka kutuachia nani? Na baba alienda. Sasa akalia kwikwikwi. Na alipolia akabadilisha, akanywa chai, akawacha pombe. Na akaanza kuwa brewer. Akaanza kutengeneza chang'aa. Yeye ndio mtengenezaji wa chang'aa na busaa. Muuzaji wa chang'aa ni huyu ambaye mnamuona leo yuko na kola, ni mchungaji. Na alipowacha akawa mkulima. And as I speak right now, huyo mama ambaye alikuwa mpigaji wa chang'aa ni mama wa mchungaji Gabriel. Na nimemwomba Mungu anisaidie huyo mama asiende haraka. Nataka apande ndege ya pesa yangu. Tayari ameanza kuenjoy. Siku hizi anaringa. Hata hakuwa amesoma lakini anaelewa Kiingereza. Kwani kusema credit imeisha, credit ni Kikale? Si ni English. Alafu anasema oh, ni network. Network ni Kikale. Network ni Kiingereza. Kwa hivyo mama yangu amejua Kiingereza kwa sababu ya simu yenye nimemnunulia. Siku hizi ananiambia heka, nilishika touch, haikushika. Sasa touch ni English. Mama ameelewa. Wakati namaliza darasa la 8, badala ya kupelekwa secondary, mimi nilikuwa nimetamani kuwa father. Yaani niliona shida mpaka nikasema nataka kumtumikia Mungu kwa sababu ya kumuona father mzungu akifanya ibada ya misa, na nikasema ai, na si huyu jamaa anakaa msafi sana, ile mavazi ya Catholic akivaa na kusema Bwana awe nanyi, na alikuwa mzungu. Akasema, nikaenda kumuuliza, wewe unaweza niruhusu nikawa father? Akaniambia bora usome tu, ukisoma na unapata kuwa father, unasomea ufather, alafu unamaliza philosophy na unakuja kumaliza pia theology, unakuja kuwa father. Nikasema hii vitu inafanyika. Nami baada ya darasa la 8 nilipata 62 points out of 84. Hiyo ni kitu 360 370 hapo max. Badala ya kupelekwa secondary, Mother of Apostle Seminary, nikaambiwa na my paternal uncle, ndugu ya baba yangu mwenye aliambiwa shikilia hii nyumba kwa sababu hakuna mwenye anashikilia. Na unajua kushikilia hiyo saa zingine ni terrorism. Kwa jamaa alikuja akashikilia na ng'ombe yote uza. Kila kitu akauza. Anamwambia mama tunaenda kubadilisha hii ndio ikuje hii. Alafu inaenda namna hiyo one way. Tukabaki tunataabika. Mimi ambaye mnamuona leo, acha nisiendelee na hiyo story ndio nimalizie. Tafadhali nitoe practical. Angalia kwenu na ukue practical. Wakati unataka kufaulu unakasirika. Unaangalia kiti yenye unakalia na kusema hii si kiti yenye nitakalia baadaye. Hii ni yenu. Unaangalia kitanda na kusema hii si mattress yenye nitalalia baadaye. Hii ni hapa. Unashika sahani ambayo saa zingine unaambiwa wekelea ugali isetiri shimo ndio wakuwekee pamoja na supu. Ndio isimwagike. Na unajiuliza, sasa hapa, yani hakuna pesa nyingine ya kununua sahani nyingine. Hii nitang'ang'ana. Lazima niwe na bilauri. Sio sahani tu ya kawaida. Nataka masahani yenye ikianguka inasema oh my na inakwisha. Unajua tunasumia masahani yenye ikianguka inaenda kwa mawe ama iangukie kwa sementi. Unasikia inatoa sauti acha cha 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 cha. Hiyo inaitwa enamel. Na saa hiyo rangi inatoka.
Lakini ile ingine ambayo ni ya starehe inaitwa ya bilauri, ikianguka inafanya pwa, alafu inasema gosh, na imeenda. Hata kikombe yenyewe ta ni once. Ile ingine inaanguka alafu unasikia ikitoa sauti ta, ni rangi inatoka. Jiulize. Enda kwa kioo ujiangalie, hata kwa gari ya mtu. Kama hamna kioo kwenu, enda tu kwa gari uone nguo yenye unavaa, alafu ujiulize, hii ndio mavazi ati sasa nimevaa? Ama wewe kijana unapatikana umezaa watoto 30 km square ama 1 km square uko na 30 kids. Watoto wote wanafanana na wewe. Wasimama kwa barabara wakisema, "Mama yetu ameenda sokoni," michinga. Na wanafanana na wewe. Ati wewe utaitwa hero kwa kuzaa watoto ovyo ovyo? Ama tunakupata kwa mapubs huko tu. Ya ya ya. Brrr, ya. Saa 8. Ya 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 ya. Michinga. Yaani unasaidiwa na uko kwa pub. Na nyimbo zenye hazina kichwa na zingine zina watusi. Mtu ana rap na wewe hata usikii chenye nasema.
Mjinga ako hapa anatumia pesa ya pesa hizo za serikali.
Aha, ndio ako hapa. Ting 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 ting. Na uko tu. Au, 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 au. Mjinga anasifiwa kwa ujinga yake na anaimba na ana dance. Be practical. Bwana asifiwe. Nimewaambia ukweli ama ni uongo? Ama mnakusanyana mnakunafuta bangi. Kisha asubuhi tunakupata huko tu kwa barabara. Hawa wazee na hawa ng'ombe ni ya nani? Na ni inzi. Inzi wametoka kwa mulo yao hapo hivi wametoroka, unauliza na hii ng'ombe yote ni ya nani? Yaani wamekuwa magnified, wanafanana na ng'ombe kwa sababu ya bangi yenye umefuta na umesaidiwa. Tumia akili bwana. Wacha ujinga. Be practical. Ya pili, be passionate. Ukitaka kitu, be passionate. Huyu ambaye mnamuona hapa mbele, nilitaka kuwa father tangu zamani, nilitaka kabisa. Yaani nikiona father mzungu akisema
Bwana awe nanyi,
sema nitakuwa
iko siku.
Passion. Ilinichukua 27 years ndio nikuwe father. Why? Badala ya kwenda seminary nikapelekwa Polytechnic Vocational Training Center baada ya darasa la 8. Nikasomea umekanika for 2 years. Nikawacha umekanika kwa sababu sikuwa napenda hiyo kazi. Nikaja kuwa katekista wa kanisa Katoliki, mwalimu wa dini. Nikafundisha dini for some time. Alafu father akanionea huruma na akaniuliza mbele ya watu, ni nini ilikufanya haukuendelea na masomo? Nikamwambia kama ningepata sponsor wa kunisaidia kwa elimu ningeendelea na masomo. Father akasema, na ukirudishwa saa hizi? Na akaniuliza kwanza, uko na miaka ngapi? Nikamwambia niko na 25. Na ukirudishwa saa hii uende form 1 utakubali? Nikamwambia kabisa. Wacha atangaze kwa kanisa. Watu wakasema tutamsaidia. Reason, nilikuwa very sharp vile mnaniona nikizungumza hivi, ilikuwa hivyo. Sharp kwa darasa, sharp hata kwa area, na nilikuwa na tabia mzuri. Watu wakasema si aende shule ndio akuwe father. Wakristo wakanichangia kwa kanisa. Hii yenu ni msaada ya mheshimiwa. Nilichangiwa kwa kanisa 25,000. Na baada ya kuchanga wakanichangia nguo. Sikia moja anasema kuja chukua blanketi kwangu, kuja chukua sheet mbili kwangu, kuja chukua mattress kwangu, kuja chukua sanduku kwangu, kuja nikupimie uniform. Mama wa huyu jamaa msumbufu, mheshimiwa aliyekuwa wa Nandi Hills, huyu jamaa yetu ndiye alininunulia uniform mama yake sasa ya kuingia form 1 yote, pea mbili na viatu na socks. Tulumakanda Boys High School, 25 years form 1. Ninyi mna miaka kidogo sana. Naingia form 1 na 25 years. Naingia kwa shule sijatoa ndefu. Wanafunzi wananiuliza, ai, mbuyu ni aje? Naambia niko rada, niko sawa. Wananiuliza, kwani unakuja shule ama unakuja kufundisha? Naambia nakuja darasani. 25 years na sijanyoa na iko full. Mnaona vile hata imeanza tayari. Ishakuwa white by the way. Mimi si kijana mdogo, nimekula chumvi. Ni lugha tu na change ndio ni wa fit majensi. Hello? 26 years niko form 2. Mama moja akaanza fitina.
Na akasema huyo kijana hakuenda kusoma, ameenda Eldoret kukodisha nyumba na anaishi town na ako na wanawake. Nimempata leo live, na kweli alinipata live kwa sababu nilikuwa katikati ya wasichana ya Bishop Njenga Girls na St. Cecilia Girls na Ngili Girls. Tumetoka pamoja kwa rally Sacred Heart Cathedral, mimi nikiwa chairman ya vijana ya YCS. Tumetoka rally na mimi ni head boy form 2 kwa sababu ya miaka. Nilipewa kuwa head boy kwa sababu ya miaka. Sasa nimevaa blazer ama blazer ya head boy. Akanipata na wifu yake ikapeleka mpaka village. Wakati narudi nyumbani, mimi ni trained catechist. Naenda kwa kanisa kwa sababu kanisa ndio inanichangia pesa. Kwa hivyo najua kwamba nikitoka likizo nikiwa nyumbani ni kufanya kazi ya ukatekista. Nikimaliza narudi shuleni. Wanaonichangia ni kanisa. Nilipofika na wapata wazee
Wameniangalia na sura ya mkora hii.
Naona wamama wameshikilia midomo wanasema, "Oi," na anataka kuhubiri. Wakati nahubiri hata nikitoa kichekesho tu hakuna mtu anacheka. Ndio shosho mmoja akasimama katikati ya watu na akasema, "Kijana, ungeenda kutumia pesa yenye tulitoa. Hata nilikuwa nimefunga 200 yangu kwa miezi 3 na nilikupatia. Nasikia ulienda kutafutia wanawake." Ile uchungu nilipata. Na nikasema this is serious. It will never happen. Sasa naingia kwetu, mama amepata ujumbe, ndiye anaanza kusema silishi mkora. Napata dada yangu anaosha vyombo akisema kuna wakora lakini hamshindi huyu wetu anajiitanga pasta na ananikecheli akiosha vyombo. Naona mnaona huyo jamaa ameteseka ya ukweli. Sasa nilikataliwa kwenda secondary na nilikuwa na marks nyingi. Ndio hii sasa wananikataza kanisa na nyumbani wanikataa na jamii. Chief akinipata hivi anasema
weri, na asemi kitu.
Yaani ile fimbo yake tu anashika na anasema Alafu anaenda.
huyu weri.
Oneni hiyo torture yenye nilipata, psychological torture. Lakini niliamua nikasema liwe liwalo. Beer box Lumakanda Boys, nikaenda nikamwambia principal tabu yenye nimepata yote village, akaniambia nitakuandikia barua upeleke kwa chief a confirm kwamba wewe ni mwanafunzi. Akaandika yenye iko na letterhead na akaraba stamp na akasema admission number yangu. Nilipompelekea chief, chief akasema
tumeona wakora, tunaelewa. These are generated things kutoka town. Na nasikia unaishi Eldoret.
Ni ukweli. Miaka yangu ni ya wakora 26. Sasa ukiingia form 1 kweli hii ni ukora. Sasa walikuwa wanaona mkora na amechora na ameleta mchoro. Na anataka kutudanganya vile. Chief akaniruka. Kansela akaniruka. Sasa nani tena ananifurahia? None of the above. Kwetu nimekataliwa, kanisa wamenitema, chief amenitupa, MCA ama kansela amenitema, village wananiangalia terrorist. Nikaamua kwenda kujinyonga. I was to commit suicide. Ninatoa testimony ndio mpate kujua when an opportunity comes, utilize it so well. Nikaenda kujinyonga, kuenda kujipanga kujinyonga, nikajiuliza na nisipokufa? Nikajiambia chenye nitafanya ni kwenda kwa DC. By then CDF haikuwa imeletwa, ilikuwa ni DC ndiye anapeana bursaries. Sasa nikasema naenda kwa DC. Nikavaa vizuri the next day. Nikaenda kufika kwa mlango ya gate ya DC. Nikauliza security, mkubwa, nataka kumuona mheshimiwa pale DC. Nikaambia uko na appointment? Nikasema yeah, yeah. Na ni uongo, simjui. Naona kweli ni mkora, amejipanga. Na nikasema sasa mimi naenda. Wakati naanza tu jamaa anaenda kuenda kuconfirm kama kweli nina appointment, mimi ninamfuata. Tiptoeing pole pole ndio asisikie. Mpaka kwa mlango, wakati anafungua tunaingia na yeye kwa DC. Sasa ananiuliza, kijana, nimekuambia ngoja nje. Nikamwambia sema tu, sema, niko hapa tu. Nikamwambia mheshimiwa. Alafu nikaanza mwenyewe kujitetea, namwambia mheshimiwa, sina appointment na wewe, nimemdanganya askari ndio nifika hapa. Naomba usikie tabu yangu. Na nikaweka barua ya principal kwa meza. Na nikamwambia nimekuja unisaidie bursary. Kanisa imenikataa, wazazi wangu wamenikataa, kila mtu amenikataa. Na naomba wewe ndio wa mwisho. Askari wakati anasikia chenye na explain akanishika akasema, kijana, sikuwa na nimekubalia wewe uanze kuzungumza. Aliponishika suruali hapa nikasikia ndio huyo ninabebwa.
Nami nikaona mlango iko na ile Z, hiyo mbao yenye imepigwa hivi. Kashikilia. Jamaa ananiinua, nashikilia. Mpaka DC akasema wacheni huyo kijana. Muache na askari, you can go out. Nika explain tabu yangu na machozi. DC aliponiona vile na explain na courage yenye nimetumia kuingia kwa ofisi yake ambayo hawaingiliange ovyo ovyo. Na mnaelewa AP vile wanakuanga. Mimi nilikuwa nimesema badala ya kujinyonga, wacha risasi inilipue. Afadhali risasi itangazwe kwa taarifa kwamba
kijana mmoja alinyemelea kwenda ofisi ya DC na alipatikana ameuawa.
Afadhali niuawe na risasi kuliko kujinyonga. Kwa sababu hata mazishi yangu ingekuwa mbaya ya kujinyonga. Ya risasi wangekuja kuteta. Hata wenye walinikataa vile wangesema ni makosa kuua. Wangeteta. Sasa ile ingine ingekuwa saa 5 kamili kwa buri. Ndio waanze
kusema pole. Hii ujinga yenye hii kijana alifanya.
Sasa sikufanya hiyo. Sasa jamaa alipotolewa nikapewa permit na DC. Permit yenye imeandikwa na nikawekewa proforma nyuma na nikaambiwa answer straight. Kuomba mashule, makanisa, soko, omba pesa ya school fees kwa sababu sina bursary saa hizi. Ai, wakati ananipatia na ananiambia siku yenye proforma inaisha unakuja kupigiwa rubber stamp nyingine na uendelee kuomba. Ai, nilipopata barua yake na proforma nikaweka kwa meza ya DC straight ansia. Na DC akaanza kwa kuandika 1000, secretary wake 500 kwa kicheko, clerk wa ofisi 1000. Kutoka kwa ofisi ya DC nilikuwa na 3000. Kwenda town ya Kapsabet nikakusanya pesa 7000 siku ya kwanza. Baada ya wiki tatu I had collected 45,000 cash money. Alafu nikasikia mheshimiwa anakaa kama leo hapa. Anafanya harambee. Sasa hiyo haikuwa ya kama hii, ilikuwa ni harambee. Henry Kiprono Koskei, by then he was my MP. And because I'm 25 years, I'm already a voter. Mimi nishapiga kura. Nikaja kufika kwa mkutano ya
MP kama hii ya mbunge wetu.
Mwenye wanachunga MP ni wale maaskari wenye walikuwa kwa DC. Sasa waliponiona, mmoja akatoa fimbo na akasema, unaona ule kijana ni msumbufu. Nami ni nani? Nikaja kukaa sehemu kama hii. Na nikakaa tu kana kwamba hata sina haja. Ni kama sina shughuli. Najipanga vizuri, nasema kama vile ilivyokuwa kwa DC ndivyo itakavyokuwa hapa. Nikajipanga vizuri, kisha nikatoa nduki mbio 100 meters mpaka mahali mheshimiwa alikuwa. Maaskari kitambo wanigundua tu wanasema wewe wewe wewe. Mimi nimefika tayari, nimepiga magoti mbele ya mheshimiwa. Wakati napiga magoti mbele ya mheshimiwa, unaona tabu ya kutafuta chance. Na ninyi mmepewa free. Ati chief ndiye ameamua na mkaletwa majina na mmelipiwa. Yangu ni tabu. Mbio. Na unajua saa hiyo kinyasa ikiraruka no problem. Bora umefika penye unaenda. Nilifika mahali mheshimiwa yuko, naona maaskari wamefika tayari, wenye walikuwa karibu na yeye wakaanza kunishika, nikaona nikisimama watanibeba. Nikapiga magoti. Baada ya kupiga magoti naona wananifuruta bado. Nikashika miguu ya mheshimiwa. Wakati uko na tabu, tabu ni tabu. Niliposhika miguu ya mheshimiwa wakinifuruta nafuruta mheshimiwa kwa kiti. Mheshimiwa akasema muache yeye. Nikawachwa na akauliza tabu yangu na akatoa checkbook yake akaandika 15,000 na akararua check akanipa. Mimi nikashika
nikapita hapa pole pole.
15,000 plus 45 Beer Box Lumakanda Boys. Ilimaliza form 1 arrears, form 2 school fees yote, form 3 yote, form 4 first and second term. Third term peke yake shilingi 3,600. Ndio ilikuwa imebaki ya form 4. Ai. Principal akasema I am clearing the remaining amount, andikia receipt ya kila muhula mpaka 4 years ishe. Nikaandikiwa receipt na akasema I will be giving you my 200 shillings every month kama pocket money yako. You are now my child. Na akasema kama nitabaki kwa hii shule mpaka umalize form 4, registration fee ya kuregister KCSE ni yangu. And that is the father who made me to be what I am today. Wanafunzi, mnasikia hiyo changamoto yangu kidogo karibu inakinzana na yenu. Kidogo inaambatana. Mnaelewa. Anyway, sikupata A, sikupata B, nilipata C plus. Na during those days C plus haikuwa inakupeleka university. Sasa nikaenda seminary ya Catholic, nikasomea umissionary, nikarudi, karibu nikuwe father. Bishop akasema wale ambao waliingia missionaries bila idhini yangu sitawaordain. Nikaona mlango ya Catholic imefungwa na miaka inaenda.
Niko 30 something na sioni ufadha. Akasema kama mlango ya Catholic imefungwa, ya Anglican iko wazi. Pia box Anglican. Bana lala la kusema kwira sasa hii imekwisha tena. You see? Na wakati ninazungumza sasa mimi ni Reverend Joel Gabriel Koech. My passion ya kuwa mchungaji has come to pass. I'm explaining this ili mpate vizuri. Na mkishaelewa kwamba ukiwa na passion na ukalie na uitafute, inaweza kuwa ngumu, lakini sasa kwa sababu haitakuwa ngumu ukipata A, ukipata B, whatever you desire and whatever goal you are targeting will come to pass the moment you believe in yourself. So go for it. Na ya mwisho ni patience. Vumilia. Hii tabu saa zingine pocket money hakuna, wacha kuanza kulia na kusema sasa mheshimiwa amelipa karo yote. Hata mnashindwa tu na shilingi 500 ya pocket money. Hata ya sabuni peke yake, wacha kulia. Ukiambiwa hakuna sabuni, niwapatie story. Patience space. Form 1 mpaka form 4 hakuna siku nilinunua sabuni shuleni. Mtaniuliza pocket money yangu ilikuwa inaenda wapi? Mimi nilikuwa napanga. Mimi ni mtu mzima. Najua form 1 wakifika bado ni wadogo. 14, 15. Kwa hivyo ni wajinga, wanachukua sabuni full na wanaenda nayo bathroom na wanaoga na wanasahau. Mimi kazi yangu ni kungoja the first week. Baada ya wao kwenda kwa darasa preps, mimi narudi bathroom. Napitisha mkono kwa ile mbao ya kuweka sabuni. Nikigusa moja kwa carrier bag yangu. Nakusanya yote ya kuosha na ya kuoga. Nilikuwa nafanya patience ni ya maana sana. Nilikuwa naenda kwa takataka kwenda kutafuta zile nini ya rangi, mikepe. Kisha natafuta miti na kupitisha, kwa sababu ni watoto wa wadosi hawamalizi rangi. Natoa rangi yote yenye iko kwa kona pale na kuweka kwa moja. Yote nikipata mikebe 10, hiyo ni full. Najaza rangi. My friend, tumia akili, be patient. Sasa nakuja napanga masabuni ya kuoga na masabuni ya kuosha. I was the most smartest student ever. Na si kwa sabuni ya kununua, sabuni ya kuokota. Na wenyewe hawana. Mnanipata vizuri? The smartest student huyu. The most disciplined one huyu. Na nataka kuwaibia siri. Nilivumilia kwa yote. Pocket money yangu si kuwa nakula. Hii panganga yangu ilikuwa inanisaidia. Nilipopewa kuwa head boy, nikaambiwa mtakuwa mkikula na prefects on duty kwa room moja, kwa dining. Enzi hizo head boy ni mtu mkubwa sana. Sasa mimi naingia mahali pale, chakula free. Wakati wa siku ya mkate napewa full. Chakula yetu haikuwa inatengenezwa ya prefects on duty na ya head boy, ilikuwa inakaangwa vizuri. Kwa hivyo sikuwahi tumia pocket money. Mkate iko asubuhi, uji yangu ni kwa wingi. Chakula lunch time ni chonjo. Head boy mpaka form 4. Utamu. Tumia akili, be patient. Hii vitu itakuja. Wasichana, habari zenu? Be patient, ngoja. Hata kama mtu amekwambia yani for real, hauwezi niona nimekupenda. Mwambie pole, ngoja, tulia, wait, ngoja. Atasema kwera. Yule ambaye hawezi ngoja atasema kwera siatana kabisa, ringa basi tuone.
Hata hii sura kama hii ndio unaringa nayo.
Wacha akuambie matope kama hayo, lakini umwambie asante na shukuru. Be patient girls. Paki hivyo, maliza form 4. Toa results ya maana, tukupeleke college. Oh, university, toka pale, badilisha kwenu. Habari zenu? Na kama hutabadilisha kwenu, badilisha your siblings ambao wengine wanalia tu saa hii. Anasema dada yetu, ukienda huko penye unaenda, ukipewa soda
Utuletee.
Si wengine si wako hivyo? Na najua hawa kama watapewa soda baadaye watachukua hizo machupa ya wakubwa na wanamwagia soda na wanakunywa nusu, kwa sababu kuna mtoto wao anahitaji kitu. And I wish I were you. Angalia hiyo. Niliangalia kwetu na niliona tabu yenye wasichana wetu walikuwa wanapitia. As I explain, ninasema hii kwa sababu ni testimony. Niliona dada zangu wakikecheliwa na kuchezewa na wavulana. Mmoja akapata mimba, alafu baada ya kupata akaambiwa kwenda potea. Toka. Sasa huyo anakuja analia anasema,
Sasa mnanitusi
na yule amenikataa. Tukaona wacha tusaidie. But as I speak right now, yule ambaye alikuwa anakataliwa Huyu ambaye mnamuona hapa, aliyekataliwa kwao, aliyekataliwa kanisani na aliyekataliwa na jamii, ndio tegemeo kwao. Mkiniona hivi ninapovaa suti, maana yake ni kwamba karibu nifike.
Bado, bado.
But it was out of patience. Sasa imagine 25, si ni patience kweli? 29 unamaliza form 4, si ni patience? Unaenda seminary alafu unakataliwa na kanisa baadaye, si ni patience? Unaenda kwa kanisa ingine unapokelewa huko, si ni patience? And now I'm reverend. Niko na gari, niko na nyumba, niko na mali, na niko na kazi. Na hata hii pang'ang'a inanilipa. Bwana asifiwe. Wazazi, habari zenu? Nimewaambia ukweli ama ni uongo? Wacha wapate hiyo. Be patient. Vumilia. Kijana vumilia, wacha kusema mimi nataka kunywa pombe niteseke ndio watu wajue mimi ni mbaya. Sio hata jamii inajua mimi ni yule ambaye nimeteswa. Mamangu si aliaga. Nani ajui? Si babangu aligenya. Nani ajui? Si kila mtu anitaki. Nani ajui? Ati sasa unataka kuongeza tabu juu ya tabu ingine? Uh-oh, badilika bana, change your family. And when you do that practically, utakuwa umefanya practice, ama you have become practical, you have become passionate, and you will be patient, and finally you will achieve your desires. Bwana asifiwe. Wazazi, habari zenu? Mimi sitawaacha free. Sasa mheshimiwa akishajitolea namna hiyo na anatoa pesa, alafu amelipia mtoto, alafu hata wewe uko tu, uko tu, alafu unakuja unasema mheshimiwa, sina chochote, hata chakula yenye wanakula. Nyinyi wa Kenya kwa kutegemea. Nataka wakati mnasaidiwa na mheshimiwa hivi, ninyi hata wenyewe mnampigia kura one. Pili, tetea. Mtu akizungumza vibaya kuhusu mahali unakula, unashika network ya kuzungumza vibaya. Si unakataa? Na kama mtoto wako amesaidiwa, imba tu. Mheshimiwa Chebor ananisaidia kweli. Kuwa sio twaya. Wamama, habari zenu? Kaa tu sio. Hata mtu akisema Mheshimiwa Chebor ni ovyo, unasema hata wewe ovyo kwenu, sio ovyo kwangu. You see? Na wakati umetetea mtu, wacha niwaibie siri. Huko Nandi,
Huku kwenu mna mzee mmoja aliongoza 24 years. May his soul rest in peace.
Na alikuwa na formula. Akifika mahali watu wamuimbie, anatoa CDF kwa barabara. Na akifika mahali watu waimbi, anatoa rungu yake juu na anainua anasema,
kaeni na amani na Mungu awabariki.
Ama anamaliza kwa kusema
kaeni vivyo hivyo. Kwa ujinga wenu kaeni vivyo hivyo.
Lakini niligundua siri. Nikawaambia wamama, mkitaka kuweza huyu mzee ndiye atoange pesa, enda kwa barabara. Na niligundua girls wa Kapsabet girls walikuwa wanaelewa. Hata wangekuja tu kwa barabara, baba wetu wa taifa Rais Moi, tunakupenda baba wetu, tunakupenda ya ukweli. Na saa hiyo siku tutu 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 tutu. Alafu wanatoa ile hoja yenye wanataka. Madam amewaambia endeni muombe kitu. Sasa wanakuja, hatuna basi kwa shule, hatuna basi, twatembea kwa matatu, baba wetu tuhurumie.
Na Moi anasimama na anasema, mwambie principal wenu akuje Nairobi achukue basi.
Huyu mheshimiwa nasikia anatoa mabasi kwa shule, si ndio? Sasa wale ambao wana akili na wana secondary karibu, endeni tu mahali yeye yuko. Kama siku ya leo mngekuwa mmeomba nafasi na mnaimba kuwa sio twaya. Watu wote ambao ni sio twaya ni matajiri. Hata huyu mheshimiwa kitambo ashike hii kiti alikuwa sio. Ati unaenda mbele ya watu na unasema mnipigie kura na hauna chochote.
nitawa,
Sio ni kukaa sio twaya. Hiyo alikuwa sio. Hata mimi kitambo nilikuwa mchungaji nilikuwa sio. Hauwezi anza kuhubiri neno kama wewe unasema ai, ukiwa sober wewe ni maskini.
Wale watu saba wote wanasema,
Ah, bana, hiyo siwezi. Ai, ati kuzungumza mbele ya watu, hiyo achana nayo bwana.
Hawa jamani maskini mpaka wa leo. Wamama wale wanasema, hey, ningependa mnanipatia nafasi ya kuzungumzia mheshimiwa kwa niaba yenu. Hao masiotwaya. Na wengine kuna wenye wanasema, we, ati mimi nizungumze. We, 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 we. Wale wa we, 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 hawajawahi. Lakini wakiona yule anapewa pesa ndio wanasema, na unaona sasa. Unajua nimeangalia kumbe mfanye kazi kwa bidii. Kama wewe unafanya kazi ya kuuza nguo, kuwa sio twaya. Enda kabisa, unauza. Simama hapo. Usikae mkale. Unajua wakale wanakaanga hivi kwa soko. Wanande wangu sana sana. Customer anapita hapa hivi na ako tu. Lakini hawafurahianga wao ndugu zetu kutoka huko kwa mlima. Mtu anakuanga sio tu. Anavaa rinda na ni mwanaume. Alafu mama muone, kwa mama muone. Hapa kuna rinda, rinda ni 20 20 20, ni 20 20. Anakuwa sio takiimba. Na ni baba ya mtu. 20 20. Baada ya kununuliwa ile marinda yote, amekuwa sonko ama hajakuwa sonko? Sasa huyu mwenye anasema siwezi fanya hiyo, atawahi kuwa tajiri kweli? Wamama wenye mko kwa barabara mkiuza nini? Nyanya, managu, wacha kukaa tu mkisema customer karibu. Na wapenda wenye wako hapa, mheshimiwa, kama unafika pale, kuna wenye wako kwa hii junction ya Mogotio. Hey, ni wasumbufu. Hao mama wanakuanga sio kabisa. Mwingine anapokuambia kuna nyanya hapa na ni 100, niweke. Mwingine anasema hata nimeweka tayari yangu. Bora ufungue tu boot, wameweka kila kitu, alafu wanasema hiyo ni 200, hiyo ni 100, hiyo ni hiyo. Yaani wanakuwa sio, na huwa nanunua kwa sababu ya usiotwaya yao. Ukifanya hivyo watoto wako watakula ama hawatakula? Sasa mama uking'ang'ana, mwambie huyu mzee ang'ang'ane pia.
Wacha wanaume wako tu kwa duka. Wanachunga duka isiibwe. Wameshikilia miti na wanasema basi.
Alafu mnatusi viongozi.
Tu ati wanasema Chebor yuko hapa leo. Bure mtu kabisa.
Na ako kwa shopping center, nani ni bure kati ya wewe na Chebor? Wanaume wenzangu, habari zenu? Wacha kukaa wajinga bana. Badilika. Wacha kutusi Ruto ambaye ako na vitu yake na mali yake. Hata ukimuita mwizi utamfikia. Wacha ujinga. Enda shamba, shika jembe, ambia mchanga kujeni juu. Nyasi. Wacha Mungu awabariki. Asanteni sana.